01. Na leo upande ule wa shirikisho la riadha hapa Nairobi likiongozwa na mwenyekiti Barnabas Korir ametoa kauli yake. Hebu tusikie kama angalau ameangazia kuhusu Omanyala.
The calendar for 2021, as it is, it's been a little bit off the line because of the COVID-19. We have had problems. We started with the cross country. We did our national camp trials for African Cross Country Championship in Tokyo. Unfortunately, it was cancelled because of COVID-19 last minute. And although our athletes were already in the camp, we had to break the camp so that they can go back home. Immediately after that, we was to have the trials for the World Relays to be held in Silesia, Poland. That is on the 2nd and 3rd of May. Again, the issue of COVID came in, and His Excellency the President suspended all sporting activities in the country. That made us not to hold or organize the event, the trials, and we were not able to select a team. However, through the support of National Olympic Committee and the Minister of Sports, we were able to put athletes in the camp, bubble camp, so that they can continue training there without getting in contact with outsiders.
Usiku wa leo Arsenal dhidi ya Slavia Prague, huku Manchester United dhidi ya Granada akiwa anaongoza mkondo wa kwanza mabao 2-0, na Arsenal alitoka sare ya bao 1-1 na leo yupo ugenini. Na kuuliza wewe mshauri wangu mtaalamu wa mambo, je, unampiga nani upato katika hizi timu mbili? Atakayenyakua atakayeshinda leo aende mpaka fainali na kunyakua dimba la bara Europa, ni Man United ama ni Arsenal? Mark masema mimi bwana Ayoka Livingstone kutoka Juja, tuiombee Arsenal. Bwana Bahaji, sasa wacha niseme hivi, hakuna, ni fuluki fuluki tu, manake patapotea. Sasa hizi fuluki fuluki sijui za Man United ama za Arsenal. Kevin kutoka Mshomoroni, napiga upato Arsenal kunyakua taji licha ya ukakamavu wa Man United. Shabiki mgeni bado ni mchezaji wa Luanda.